Wa hinama hamalat bihi Aminatun lam tashku shay'an ya'khudhu an-niswana wa bihi ahata al-lutfu min rabbi as-sama aqsa al-adha wal-hamma wal-ahzana. Al-Habib Umar mata'ana Allah bihayatihi, wakati akizungumza haya katika maulidi yake akisema, wa hinama hamalat bihi Amina, na wakati Asayida Amina alipobeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lam tashku shay'an ya'khudhu an-niswana, hakuwa na umito. Yale mambo ambayo wanawake wayahisi, kutapika, sijui kusikia kitu gani, sijui kutamani kula udongo, sijui wengine watamani achari na mabuyu, sijui wengine watamani kitu, hawawezi kula, hawawezi kuwakurubia umeza. Wa hinama hamalat bihi Aminatun, wakati Asayida Amina alipombeba Sayyidina Muhammad mimba yake, lam tashku shay'an ya'khudhu an-niswana, hakuhisi chochote ambacho kwamba chawapata wanawake wakati wakishikwa na mimba. Wa bihi ahata al-lutfu min rabbi sama aqsa al-adha wal-hamma wal-ahzana, na kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad, ahata al-lutfu, lutfu ya Mwenyezi Mungu, upole wake na rehema zake zilimzunguka Asayida Amina, min rabbi sama aqsa al-adha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliondosha uchafu, walhamma na hamu, wal ahzana na huzni. Mwanamke kama huyo ikawa hakupatikana na hamu na ghamu na balaa na karbi na umito, yote yale yote ambayo kwamba taakhudhu niswana hakumfika. Na ndio al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habshi alayhi rahmatullah, sahib Siuna, asema wa ummihi allati hiya fil makhawifi Amina as-sayyidatu al-karimatu Amina. Wa ummuhu, na mama yake Bwana Mtume Muhammad, hiya yule ambaye fil makhawifi, katika mambo yote ya kutisha mwanamke anayompata wakati akibeba mimba, Amina aliaminika, as-sayyidatu al-karimatu Amina, nana mtukufu naye ni Amina binti Wahab. Mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilipokuwa imebebwa katika mwezi huu wa Rajab, Sayyida Amina amebeba mimba, kukawa kuna mambo ambayo yamdhihirikia mwanamke kama yule ambao wanawake wengine walikuwa hayadhihiriki mambo kama hayo. Masahaba wamekusanyika, namna wanavyoeleza ulama wa ilmu alhadith, kina al-Imam Ahmad, kila Imam Tabarani na wengineo katika ulama wa hadithi, wasema masahaba wamuuliza Bwana Mtume Muhammad, ama wamwambia Bwana Mtume Muhammad, akhbirna an nafsika ya Rasulullah, hebu tuelezee kuhusu wewe mwenyewe, personality yako ya Rasulullah, wewe mwenyewe nafsi yako ni nani wewe ya Rasul, hebu tuelezee. Mtume akamwambia, ana da'watu abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa wa ru'yatu ummi wa kadhalika ummahatul anbiya'i yaraina, mimi ndio maombi ya baba yangu Ibrahim alayhi salam. Ana da'watu abi Ibrahim. Da'watu abika Ibrahim kaifa ya Rasulullah? Maombi ya babako Ibrahim ndio wewe vipi? Naam, Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani akisema katika miongoni mwa dua alizoziomba kuombea mji wa Makka, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana, asema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ya Mola na kuomba uwatumilizie mtume kutokana na wao. Kwa hivyo mtume awaambia ana da'watu abi Ibrahim, mimi Muhammad ni yale maombi aliyoyaomba babangu Ibrahim kwamba hapa kupatikana mtume ndio mimi. Wa bisharatu akhi Isa, na mimi ndio bishara ya ndugu yangu Isa ibn Maryam. Sayyidina Isa ibn Maryam ndiye wa mwisho katika anbiya kabla ya kuja bwana mtume Muhammad. Bisharatu akhi Isa, Mwenyezi Mungu alieleza katika Qur'ani, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wakati aliposema Isa ibn Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Yaqub, enyi watoto wa Yaqub, ya bani Israil, enyi Mayahudi, enyi watoto wa Yaqub, enyi watoto wa Israil, inni rasulullah ilaykum, mimi ni mtume kwenu nyinyi, nimetumilizwa kwenu nyinyi. Wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, Taurati iliyotangulia ya Musa mimi naisadikisha. Wa mubashiran bi rasulin min ba'di, na natoa bishara kwa mtume ambaye atakuja baada yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, aitwa Ahmad. Mtume Muhammad asema inna li asma, Mimi nina majina, ana Muhammad, mimi naitwa Muhammad, ana Ahmad, mimi naitwa Ahmad, ana Almahi, mimi ndio Almahi, yule ambaye yamhu Allahu bihi adh-dhunub, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yake yeye ndio hufuta madhambi. Wewe madhambi ulionayo, ikiwa si mafundisho Bwana Mtume Muhammad kukufundisha kuomba msamaha, yangelifutiwa? Haungelifutiwa. Kwa hivyo ana Almahi, ana Alhashir. Mtume alayhi salatu wasalam ana majina mengi, wa kathratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Mtu kuwa na majina mengi hujulisha utukufu wa yule anayeitwa yale majina. Sura zako si mzuri, eh? Wala huna elimu, wala huna heshima ya mchana wala usiku. Kwa sababu ya cheo tu ambacho umepata utaitwa mheshimiwa, Your Excellency, bla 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 bla, kumbe huna chochote. Lakini ule utukufu tu ulioupata kwa kura za kuiba, tena hata za halali za kuiba kaswa, kwa kuwa umepenya basi ukapatiwa cheo hiko. Kwa hivyo kathratul asma, Mtume aitwa Almuzammil, Mtume aitwa Almudaththir, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir. Mtume aitwa Yasin, Mtume aitwa Taha. Mtume alayhi salatu wasalam asema inna li asma, nina majina mengi. Kwa hiyo miongoni mwa majina yake ni Ahmad, ambalo Sayyidina Isa alayhi salam alilitumia wazi wazi kwa kutoa bishara akisema wa mubashiran, na natoa bishara birasulin, kwa mtume wa mwisho, yati min ba'di, ambaye atakuja baada yangu mimi Isa, ismuhu, jina lake mtume huyo Ahmad, ni Ahmad. Rudi katika Taurati na Injili, Biblia, utafute mambo kama hayo aliyoeleza Nabii Allah Isa, utayapata yako wazi wazi. Ni wewe tu mwenzangu Mkristo umekubali kuingia katika Uislamu ama umekataa, hiyo ni tabu yako mwenyewe. Lakini kwa kuwa Isa Yesu alitoa bishara ya Muhammad kwa kuwa atakuja na ni mtume wa mwisho na ni lazima watu wote wamuamini, hayo Nabii Allah Isa Yesu alayhi salam alieleza wazi, na yako katika Taurati na Injili, katika Biblia, na yako wazi katika Qurani. Sasa mtume awaambia masahaba, ana mimi da'watu abi Ibrahim, ndio maombi ya baba yangu Ibrahim, wa bisharatu akhi Isa, na ndio bishara ya ndugu yangu Isa, wa ru'yatu ummi, na mimi ndio yale aliyokuwa akiyaona mamangu katika usingizi. Wakadhalika ummahatul anbiya yaraina, na vile vile mamama wa manabii huwa wakiona mambo kama hayo. Kila aliyebeba mimba ya mtume katika mitume ilikuwa akiona mambo fulani katika usingizi wake. Mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyaona mengi katika mimba yake toka siku alipoanza kubeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad ndani ya mwezi kama hunu wa Rajab. Hili ni kama Mola Subhanahu wa Ta'ala atufungua macho ya kwamba mwezi wa Rajab unapoingia, mnapojua kwamba tulimtoa Mtume Muhammad katika mji wa Makka mpaka kumfikisha Al-Quds Sharif, na kumtoa Al-Quds Sharif Al-Aqsa mpaka kumpaza na kupasua mbingu saba mpaka kufika katika Asidratul Muntaha. Basi mwezi hunu ndio nilipoanzisha mimba yake kufika mfungo sita akaja duniani. Bimaana nyinyi mambo yenu yataweza kufaulu na yataweza kwenda mbele wakati mutakapokuwa muna sila, muna mafungamano na muna connection na Sayyidul Anbiya Habibur Rahman Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam.